Sasa tuambie, tunacheza na Simba au tunacheza na timu nyingine tofauti ya Simba?
Acha uliza, muulize, uliza.
Mimi nataka kuuliza.
Hiyo timu ya Simba tulikuwa tunajua saa
Nyinyi Yanga mmegoma, mmesusa?
Sasa tumegoma, tumefuata taratibu.
11.
Taratibu imesema saa 11 tunaanza mechi.
Muulize. Sheria kuahirisha mechi inatolewa masaa ngapi?
Keva nini?
Nikuulize wewe.
Masaa 24 kabla, labda kutokee mafuriko kama vile Manchester wale washabiki walivyoandamana lakini kama hamna tatizo lolote unatoa masaa 24 kabla kusogeza mbele uvipi?
Iko hivi. Kama Simba hawezi kucheza na sisi leo, walete hiyo timu wanaenda kucheza nayo sisi, lakini ila iko hivi, tunafuata taratibu zote za mpira. Kama mpira tumesema saa 11, tucheze saa 11. Kama kuna mabadiliko, mtume taarifa masaa 24.
Ndio. Mapema.
Masaa 24.
Sana.
Sisi hatuogopi Simba. Simba tumewapiga Zanzibar.
Wale wachawi washasoma hawatoki.
Simba sio hatuogopa. Waambie hivi.
Walikuwa wapigwe, washasoma.
Isitoshe, nasikia.
Ndio maana wakaahirisha kabla masaa matatu tena kwenye vyombo vya habari, watu tuko uwanjani.
Isitoshe watu wamefanya Waambie hivi.
Ni wahuni.
Kwa hiyo mchezo umeisha.
Sio mchezo umeisha.
Yaani sisi wacheze wenyewe, sisi saa 11 tuko ndani.
Waambie hivi. Iko hivi. Iko hivi. Sisi tumetoka dakika 15 hajaja tumetoka.
Wacheze wenyewe.
Iko hivi. Mwambie mganga wao, sio ndio wanaendesha mpira. Sisi tunacheza mpira na Simba, tucheze na mganga.
Hatuchezi na maneno na uganga.
Sasa msimamo wa ligi ukoje sasa? Msimamo.
Msimamo wa ligi ukoje? Wanaleo ndo nakwambia.
Tena sheria ilivyo, wachukuliwe hatua, sio pointi tu. Usipoingiza timu bila sababu ya msingi, kuna sheria zichukuliwe.
Sasa mechi si saa 1 wanaingiza timu.
Sasa saa 11.
Mechi saa 1 wewe, saa 11.
Saa 11.
Mechi hujui saa 11.
Pre-match meeting ilisemaje?
Tumelipa viingilio kwa sababu tunajua mechi inaanza saa 11.
Kuna dharura gani?
Chifu.
Wameahirisha mechi sababu ni nini?
Bwana, nisiongee kitu kimoja. Sawa? Sisi tumelipa tiketi zetu, mechi inaanza saa 11. Sawa?
Tena
Kama kuna mabadiliko ya saa 1 tulitakiwa tupate taarifa kwa sababu timu tukata hela kwa ajili ya saa 11.
Na sababu pia vile vile zingetoka.
Mbona mnaongelea pembeni? Nyinyi mnaenda wapi?
Twende wapi? Mpira umeisha, tunaondoka, tunaenda wapi?
Ila mpira mmesha mmecheza.
Uwanjani pale tumekaa dakika ngapi? Robo saa nzima tumekaa, hajaingia Simba.
Dada, ongea.
Ongea.
Mpira umekwisha, mpira umekwisha.
Ongea, wape.
Wanasema kwamba nyinyi mnaondoka mnaogopa.
Hapana, wao ndio wanaogopa. Saa 9:30. Saa 9:30 watangaza mpira eti mpaka saa 1. Sheria gani?
Ratiba ilikuwa inasema saa ngapi?
Sio hapa mpaka nje ya nchi. Sheria hiyo sio hapa mpaka nje ya nchi.
Haya matokeo nyinyi mnajipa wenyewe au?
Tushajiandikia.
Kisheria, tunajipa kisheria.
Tushajiandikia. Pointi tatu muhimu.
Sheria hiyo hiyo imeahirisha mechi.
Pointi tatu muhimu.
Sheria imeahirisha mechi ni masaa 24 kabla. Tuogopa. Sasa ipo hivi, sawa? Asubuhi watu wamekaa pre-match meeting, sawa? Wameongea na wamekubaliana mechi ni saa 11 kama ilivyo ada, si ndio? Unakuja unatubadilishia ratiba mchana saa 8 unatuambia mechi ni saa 1.
Saa 9 kasoro mimi niko Chamazi. Saa 9 kasoro mimi niko Chamazi sijatoka.
Hiyo ni kanuni ya wapi? Kanuni gani inayosema hivyo?
Au sheria gani?
Tukae tuongee kwanza.
Ndio.
Wanasema kwamba kwenye mechi nyinyi mlikuwa mnatafuta sababu tu na mmeipata.
Ndio tushaipata basi.
Hatutafuti sababu. Hatutafuti sababu. Wao wametafuta sababu.
Tumeingia uwanjani.
Wale watakuwa wamechungulia nini? Wanajua tarehe 8 hawatoki. Kwa hiyo watakuwa wameenda na mfumo, wa tarehe za Kiarabu kwamba ikifika saa 12 tarehe inabadilika, inakuwa tarehe 9. Wameyakanyaga. Wameyakanyaga.
Bado hapo, bado hapo, bado hapo. Kuna jeneza hapa limebebwa. Mimi nitakaa katikati ya jeneza hili nijue kipi hasa kinaendelea. Tatizo nini? Bwana, hawa mashabiki wana hasira kweli kweli. Shehe, vipi? Tatizo liko wapi? Wapi mnaenda?
Tunaenda kuzika.
Wapi?
Makaburini.
Makaburini.
Hey.
Mnaenda kuzika nani?
Mnyama.
Nini?
Mnyama.
Mbona mnaondoka mpira bado hujachezwa?
Tushacheza sisi. Sasa saa ngapi?
Sasa hivi saa 11.
Sasa tushacheza sisi.
Mnaondoka kabla ya muda.
Tumeshacheza mnyama huyo hapa.
Yanga anaingiza timu. Simba ndo ameingia sasa hivi.
Msenge. Mshenzi. Msiba mshenzi.
Hajanichafua.